Mbali na hayo, mtazamaji, mkutano kati ya muungano wa madaktari KMPDU na wawakilishi wa serikali kuu katika ofisi za Wizara ya Leba umetibuka kwa muda baada ya wakuu wa madaktari kulalamikia kutotekelezwa kwa maelewano maalum ya uajiri kama yalivyowasilishwa kwenye mkataba wa mwaka 2017. Aidha, KMPDU wametangaza kwamba mgomo wa wahudumu wa afya ungalipo. Mwanahabari wetu Joyce Tati na taarifa hiyo kwa kina.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU imeshikilia kuwa mgomo wao ungalipo. Hii ni baada ya mkutano uliofanyika baina yao na wawakilishi wa serikali kuu katika afisi za Wizara ya Leba kukosa kuzaa matunda. Maafisa hao wa afya wanadai kuwa matakwa yao hayajaangaliwa ipasavyo, hivyo kuwalazimu kuendelea na mgomo huo hadi serikali itakapochukulia suala hilo kwa umakini.
So we are saying that government is happy when the strike is ongoing because we've joined them on strike. And we are saying our strike is continuously on. We want them to send to us people in a meeting who can make the decision. While we are in this meeting, we've also learned with dismay that the Ministry of Health, the CS Health, wrote to SRC on 11th of March 2024 to reduce the salary of doctors, and particularly here by medical doctors, medical interns, by 91%.
Aidha, waziri wa afya Susan Nakhumicha aliyezungumza baada ya ziara ya kawaida katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta aliwahakikishia Wakenya huduma bora za afya.
So mine is to call upon Kenyans, do not shy away from accessing services, especially at our national referral hospitals, as we wait to resolve the standing issue with the doctors that are on strike.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.